Nikaona huyo hataki mambo yangu ya kuendaenda nje sana, because now sometimes with sales and marketing, ukiwa Mbali, you have to stay.
Yes, mtaenda mbali.
Yes. So nikaona tuacha, let me settle now. I've become a family woman. Let me now just settle to teaching. And I don't know, nika change career.
Uka change career.
Yani nikasema wacha nianze kusomea ninio teaching course. Nikaenda pale Shanzu Teachers Training College na nikashangaa kwa kile kipaji changu cha art wakati huo nikakipenda, na katika hayo masomo ambayo nilipita vizuri, and somehow nimekuja kupenda ualimu more than anything mpaka sasa hivi ninavyokuambia, Liz.
More than any other career.
Nina experience ya kuwa mwalimu over 15 years. Yes. Yeah.
Okay. 15 years.
For the last 15 plus years nimekuwa mwalimu.
Maanisha watoto wako wote umewapata ukifanya hii kazi.
Sasa watoto wangu wote watatu, mi ni mama watoto watatu wote.
Wasichana, wavulana?
Nina wasichana wawili na mvulana mmoja. Yes. Ya ambao wao wakizaliwa najua mama yao ni mwalimu.
Hawakujua hiyo history ingine.
Hawajui hayo mengine.
Ni history tu.
Hiyo ni history tu. Hiyo nilikuwa najulikana nayo kabla sijaanza kupata watoto.
Umefunza shule kama ngapi?
Nilianza shule yangu ya kwanza ilikuwa ni Ikra Academy. Alafu nikafanya hapo kama mwaka mmoja, nikaenda shule inaitwa JCC Education Complex ile ya Pastor Lai wakati huo, nikafanya hapo kama two terms. From there nikapata hizi shule za private bado, lakini zile corporate owned. Nikaingia shule inaitwa Oshwal Academy Mombasa. So there I was there for 12 years. In Oshwal Academy Mombasa.
Oshwal Academy. 12 good years.
12 good years.
We uliamulia wapi hii story ya siasa? Manake you loved so much teaching. What changed?